Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Eti wabongo wape picha tu, alafu caption wataandika wenyewe. We, hawataki kupoteza muda kabisa. Manyakunyaku ukiwa paki, basi elewa mlango muda wote utakuwa wazi. Yaani kama una bebi wako, weka private, alafu weka tena private. Kwa maana manyakunyaku hata akiona nywele tu, sura wataedit wenyewe, alafu utajiuliza wamemjuaje? Fanya kama kijatokea kitu yani. Haya mambo haya private alimshinda Diamond Platnumz kwa Tanasha, akaona mimi mtoto wa Kiswahili, haya mambo ya private siyawezi, wacha niweke mambo hadharani. Sasa Zari the Boss Lady yeye anaona bora apambane tu na private kwa sababu anahofia manyakunyaku asijepita na upepo wa Galaxy na bebi wake akamkosa. Unasema akamkosa kabisa kabisa. Ambapo kupitia Insta story yake amemjibu shabiki yake ambaye alicomment kwenye post yake kwa kuandika, hivi Zari, huna mpango wa kutafuta mume mwingine wa kuzeeka naye? Ambapo Zari the Boss Lady alijibu comment ile kwa kuandika, mme wangu sio wa social media, ni mme wangu sio wetu. Can't post him for nyakunyaku to shakushaku him. Real MVPs are so low key. So Zari the Boss Lady amemjibu shabiki wao na kumwambia kwamba mme wake sio wa kumweka on social media kwa sababu nyakunyaku ni wengi mna unaweza kupita naye kama upepo wa Galaxy. Fanya kama una dropisa comment yako, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.